Karibuni watazamaji katika wasaa mwingine wa program ya Urithi Wetu. Na mgeni wetu leo ambaye tunakwenda kufanya mazungumzo haya kuhusiana na mada hii ya silsila ya tatu inayohusu maana hasa ya Mzanzibari ni nini, si mwingine ni Bwana Ally Saleh. Na Ally Saleh, karibu sana katika Urithi Wetu. Bwana Ally Saleh, kama tulivyokwisha kuzungumza utangulizi wa mada yetu, leo tunazungumzia kuhusiana na maana ya Mzanzibari. Hebu tuambie kwa uelewa wako, Mzanzibari hasa ni nini kwa sura mbalimbali, kiutamaduni, kihistoria na kisheria? Karibu.
Mimi huwa sipendi sana kuzungumza Mzanzibari kutokana na hoja ya kisheria, kwa sababu naamini kuwa raia wa pahala ni zaidi kuliko sheria, ni zaidi kwamba wewe unatambulikana kwenye katiba na kwenye sheria. Kwa sababu kwa mfano sisi Zanzibar tumekuwa na vipindi viwili, kipindi ambacho ni kabla ya mapinduzi na uhuru. Kama unavyojua sisi lazima tuhusishe vote viwili. Huwezi kusema mapinduzi peke yake, lazima utaje na uhuru, kwa sababu vote ni matukio ambayo yanaakisi historia yetu. Tulikuwa tuna Wazanzibari ambao walikuwa wanatambulikana wakati huo kama ni raia wa sultani. Na kwa hivyo wale ambao walikuja hapa kwa njia za utumwa, wale ambao walikuja hapa kwa njia za biashara, wale ambao walikuja hapa kwa njia za ukulima wa mikarafuu, wa minazi baada ya kuondosha utumwa, wote hao walifunikwa katika hifadhi ya mfalme. Na kwa hivyo kila Mzanzibari alikuwa anaitwa raia wa mfalme. Lakini baada ya mapinduzi, kwa bahati mbaya sasa kukawa na zogo kidogo wakati wa pale mwanzo wa mapinduzi, na tukaanza kujigawa wenyewe kwa wenyewe, nani Mzanzibari na si Mzanzibari. Watu wengi hawajui kwamba katika miaka ile ya mwanzo ya 64, 5, 6, 7 ni kwamba tulianza kujigawa sisi wenyewe. Wazanzibari ambao wana asili ya Kishirazi kama mimi na Wazanzibari ambao wana asili ya Kingazija wakatakiwa wajitambulishe upya, wakate tajinisi, wajitambulishe kama wao ni Wazanzibari au si Wazanzibari. Na kwa bahati mbaya hilo limeendelea kwa Wangazija zaidi mpaka hivi leo. Kuna Wangazija ndani ya nchi hii bado wanashindwa kufurahia haki zao za kiraia kwa sababu ya huo utata huo ambao umekuwa ukiendelea. Lakini kwa sababu mbalimbali nyingine, katika mwaka 85 ikatungwa sheria ya nani Mzanzibari. Mzanzibari akatajwa kuwa ni mtu ambaye amekaa hapa kwa zaidi ya miaka 5, ame assimilate, amechanganyika na watu hapa, anajua Kiswahili na hivyo. Lakini hiyo ikawa haitoshi, kwa sababu ili uwe Mzanzibari lazima kwanza uwe Mtanzania, kwa sababu hakuna Uzanzibari bila hakuna Utanzania bila Mzanzibari. Kwa bahati mbaya sasa ikawa wapo watu ambao wameishi Zanzibar kwa muda wote na ni Watanzania, ikawa rahisi sasa kujitambulisha kuwa na Wazanzibari. Lakini wapo watu ambao wametoka Burundi, wametoka Rwanda, wametoka wapi, ikawa kuna matatizo kwamba wametumia nafasi ile kuja kujitambulisha kwa Wazanzibari. Kwa mfano hapa tuna Wazanzibari ambao ni Wachina, lakini vizazi vao vitatu vinne vimezaliwa Zanzibar. Sawa. Siku moja makamu wa rais Othman alitoa mfano mmoja mzuri sana. Alisema hapa si rahisi kumzaa Mzanzibari kwa ajili anatoka wapi, asili yake au vipi. Muhimu ameassimilate yale mambo yanayomfanya mtu awe Mzanzibari. Kama unataka baadaye tutazungumza nini mila za Kizanzibari. Na akatoa mifano miwili. Akasema 1800 huko kuna Mnyamwezi mmoja, nasema Mnyamwezi for the lack of nini, lakini sikusudi kwa ubaguzi. Mtu kutoka bara aligongwa na ng'ombe wa tajiri wa Kihindi darajani pale. Alipomgonga akaenda mahakamani mwaka 1830 huko, akaenda mahakamani na akapata $100 fidia. Fikiri mtu ambaye kaja hapa kwa utumwa au kaja hapa kwa ukulima minazi na akaweza kwenda mahakamani na mahakama ikatambua kama ni haki ya kiraia, akapewa haki yake. Kisha Katoa mfano mwingine wa mtu ambaye Pemba miaka hiyo 1800 vile vile alitoa ardhi, almost ardhi yote ya Chake Chake kutoka na mali yake, akaigawa kwamba ujengwe mji wa Chake Chake 1800. Sasa ilikuja akajulikana vipi? Kwa sababu baadaye mjukuu wake mmoja alikwenda mahakamani kusema babu yangu katoa ardhi kubwa mno, sisi hakutuachia. Akataka nao wakati we kikataa kidogo wajenge nyumba yao. Sasa mtu ambaye 1800 amethubutu, ni Mwarabu, amethubutu kutoa ardhi yake yote hiyo, huwezi tena huyu mtu kusema huyu vizazi vyake na vizazi vyake si Mzanzibari kwa sababu ya Uarabu, au yule kwa sababu anatoka bara. Lakini je, umefanya nini katika Uzanzibari wako? Kwangu mimi ndio muhimu. Kwa mimi mkitazama Mzanzibari, simtazami Mzanzibari kwa kuwa katoka Shinyanga, katoka Tabora, lakini ikiwa kwanza kwangu mimi kwanza anakubali kwamba Mzanzibari, kwa maana mimi na yeye hatuna pengine pa kwenda. Lakini kwa mwenzangu bado anajiashiria yeye kwao kwengine, kiasili nakubali, lakini bado anakwao kwingine, mimi sina kwangu kwingine, naona kama ananipunja. Na kama mmoja ana haki zaidi, mmoja hana haki zaidi. Lakini amesimiliki katika mila zetu. Kwa mfano, sisi tuna kivazi chetu, tuna chakula chetu, tuna namna ya kusalimiana, tuna namna ya kufanya harusi zetu, tuna namna ya posa zetu. Kwa mfano mdogo tu, mfano mtu ambaye yupo Mzanzibari, sitarajii aseme kwa mfano tunapeleka barua kwa babake Hadija kumposa mwana wao, kwa sababu bila kupeleka barua si yetu. Sisi tunapeleka mshenga, namtafuta mtu maarufu ana jina, tunampeleka kwenda kuposa, hatupeleki barua. Kwa hivyo mtu akiniambia anapeleka barua, mimi naona huyu bado haja Mzanzibari, hajameza zile mila zetu. Sawa, mtu ambaye kwa mfano Mzanzibari alafu anakuambia mimi sina barza bwana, unajiuliza huyu kweli Mzanzibari? Maana lazima kwa mila zetu uwe na pahala unakwenda kuinteract na watu, kwa sababu ndio utapata ya kupata, utapata ya kusikiliza, utapata kusikia namna ya maziko tofauti sisi, namna ya harusi tofauti. Kwa hivyo haya mambo yote ujumla wa mila zetu ndo huyo ambaye kazishiba ndo ambaye namuona Mzanzibari. Siku moja nilikuwa pahala katika harusi, basi nilikuwa nimekaa na Mzanzibari Mchina. Nilikuwa nimekaa na Mzanzibari Mchina ambaye tulikwenda kukaa, wale kulikuwa na harusi ya Wazanzibari wa Kihindi. Basi akasema haya mambo wanachelewesha bwana, haya mambo si ya Kizanzibari bwana. Mchina anasema hivyo, haya mambo si ya Kizanzibari, kwa sababu yeye ameshajikubalisha kama yeye ni Mzanzibari through and through. Kwa hivyo huyu ambaye anaweza kuzungumza lugha, anaweza kushiba utamaduni, ndo ambaye Mzanzibari. Mie habari ya sheria sio hata kitu kikubwa kwangu mimi,
Asante kwa ufafanuzi huo. Labda swali jingine, kuna jamii ya watu hapa kwetu Zanzibar ambao kiwaangalia utawakuta ni kama vile Wazanzibari, lakini wanaoishi na asili zao, wanaoishi kiasili zao kule origin. Yawezekana babu zake Sabah amezaliwa hapa hapa, lakini anazungumza Kihindi. Lakini ni dini yake anafuata pengine ni Baniani au pengine ni Mwarabu, lakini ukienda pengine katika nyumba yake utakuta kila kitu cha kiutamaduni kinafanana na asili ya kwao.
mpaka ukumbi wa Kiarabu
Sasa hawa je, tunawaita ni Wazanzibari pia kama sisi?
ni Zanzibari kamili, kwa sababu kama nilivyosema pale mwanzo, asili mimi hainikeri, kwa sababu utakwenda kwenye nyumba lazima utakuta zile mila, kwa sababu ndo wanaishi wao kama wao au kama kundi fulani. Ninachokereka mimi kwamba ana kwao kwengine, lakini asili haipotei. Kwa mfano ukenda nyumba ya Kiarabu, jitayarishe, kila anayekuja mtamsimamia.
Wallahi kama watakuja watu 10, akija mtu watu 10, watu wote, akija Sheikh Ahmed atasimamiwa, akija Sheikh Ali atasimamiwa, akija Sheikh Said atasimamiwa, akija wote watasimama. Kwa ajili ndio mila zao za kama familia au kama watu wao. Au kwa mfano unakwenda nyumba ya Kihindi, tarajia kwamba ukifika utapewa chai, kwa sababu taban ndo mila zao. Ukaenda Pemba, tarajia kwamba ukifika lazima utapewa tena chai kavu. Baba, hatuna chochote lakini tuna chai. Kwa hivyo yale mambo ya kitamaduni, namna wanavyokula, namna wanavyoposana, namna wanavyozikana, haiwatenganishi wao kwamba si Wazanzibari, kwa sababu utajiri wa nchi ni utajiri wa mila zake, utajiri wa nchi ni utajiri wa silka za watu wake, lakini yako mambo yanawaunganisha, hayo yasiwatenganishe. Kwa mfano, hutarajii kwamba unakwenda kwenye kitu cha jumla. Kwa mfano utakwambia mi kwa dini yangu, kwa mila yangu sili pilau, wakati pilau ni chakula cha taifa. Atakwambia sili nyama kwa sababu ni against dini yake. Unaelewa? Masuala ya dini mengine na masuala ya utaifa na masuala ya utamaduni mengine. Kwa hivyo mimi hainikeri na naona ni sawa kabisa, kwa sababu kama ukienda Canada bado unakuta First Nation wale Wahindi wekundu wana mila zao very strict, hawabadiliki, lakini bado ni Canadians, na wakienda pahala wanaheshimiwa kama Canadians, kufuga nywele, kufanya kitu gani. Kwa mfano kama hapa umwambie wewe Mzanzibari, kwani singasinga, kwani unaweka kilemba? Atakwambia hii ni mila yangu, bali ya mila ni dini yangu. Kwa hivyo hayo yasitukere dini zetu, lakini yatukere mtu ambaye anafanya mambo ambayo, kwa mfano mtu anakwenda kwenye harusi, awe baniani awe nani, kavaa kanzu, wanatarajia lazima avae kofia. Ndio utamaduni wetu. Asipovaa kofia watu wote wanamtazama, nani nani kaja, basi kama hata hapa anakuja bila kofia bwana. Kwa mfano siku moja mimi nilikuwa nimekwenda shughuli kubwa ya watu wakubwa wakubwa, sikuvaa kizibao. Nikaitwa pembeni nikaambiwa, Sheikh Ali, usifanye tena kama hivi. Kwa ulipofikia wewe lazima ukija hapa uvae kizibao na mkashda, japo kwa si shekhe, lakini ndio umekwenda na watu wanaofanana nao. Kwa hivyo hayo ndio mambo yanayofanya tamaduni yetu. Akiwa si Muislamu unaweza kusema unamsamehe, lakini akiwa Muislamu, mtu wa umri, halafu kuvaa kashda, kuvaa kizibao, utaonekana wewe bora usivae koti lakini uvae kile kizibao. Naam.
Asante ndugu Ally Saleh. Kumekuwa na kauli ambazo sitaki tuzisherehekee sana, lakini zimekuwepo. Ni vizuri tukazifafanua ama tukaziweka wazi kwa maslahi ya umma. Kumekuwa na kauli kama neno au neno Mzanzibari safi na Mzanzibari ambaye si safi, Mzanzibari halisi au na Mzanzibari asiye halisi. Hawa ni watu gani?
Mimi sifikiri kama ni vizuri kuanza kujitenga sisi wenyewe, ingawa kwa bahati mbaya haya yanatumika kwenye siasa. Kwa bahati mbaya leo alikuja watu wa sheha nyumbani kwangu kwa mara nyingine tena, wanakuja kuuliza majina yetu, nini yetu, wakauliza nambari za Mtanzania, Mzanzibari, wakaambiwa nyumbani hao hawajapata. Unajiuliza huyu sheha ambaye anakuja kuuliza kitambulisho cha Mzanzibari, lakini huyu huyu anakuona wewe si safi, hakupi fursa kwenda kupata kitambulisho. Ndio inapoanzia sasa hapo. Kwa hivyo ule usafi na ughafi wetu unakuja kwenye siasa zaidi, kwa sababu unaambiwa wewe una haki ya kupata kitambulisho, mwingine hana. Sababu moja wapo. Sababu nyingine ni kwamba ubaguzi wa kikazi ambao umekuwa mkubwa sana hapa kwetu sasa hivi, wa mkubwa na wa wazi kabisa, kwa maana kwamba tunaona Wazanzibari ambao wanaonekana ni safi kidogo, kwa sababu asili yao si ndani ya visiwa hivi zaidi, wanaonekana ni safi zaidi, na hao wengine ambao wanaonekana ni wa visiwa hivi lakini wana asili ya nje ya Afrika wanaonekana si safi. Kwa hivyo kumekuwa na ubishi huu, nani safi nani si safi. Na kama nilivyokuambia pale mwanzo,
Kwa hiyo usafi na uhalisi Umejengwa kwa misingi ya Afrika na nje ya Afrika,
Asili ya watu wa Afrika, Uzanzibari wa Kiafrika na Uzanzibari sio wa Kiafrika, au rangi nyeusi au nywele au kitu gani, ndio tunavyopima Mzanzibari.
au rangi nyeusi ya ngozi na rangi nyeupe.
Yule si Mzanzibari safi yule, pengine wala unaweza kuwa wewe babako mzungu basi kwamba wewe safi, lakini kwa babako Mwarabu, huo ndio bahati mbaya ndio tumeujenga, imekuwa ndio kikwazo kikubwa sana katika Zanzibar hii, kwamba Uzanzibari umekuwa ukipimwa kwa rangi na asili ya unakotoka. Na ndio maana mpaka hivi leo kama tunataka tuseme kweli, nenda ofisi yote ya umma, lakini ofisi ya ulinzi, ukuja ukimwona mtu mwenye rangi ni kate kichwa.
Yaani hakuna mwanajeshi mwenye rangi nyeupe Mzanzibari.
Hakuna mwanajeshi. Immigration labda utakuta mmoja wawili, wapi wapi, hukuti, kwa sababu ana kama kaikwa mipaka hivi kwamba asivuke mpaka ule. Lakini huyu ana haki za kiraia. Wenzetu wengine ukishakuwa na haki za raia, uwe asili yako Saudia, uwe asili yako Yemen, uwe asili yako India, madam wewe ni Marekani you get your right. Madam wewe ni Muhindi, lakini almost ni Tanzania nzima. Watu wengine wanasema hiyo by choice. Watu wengine hawakuchagua. Sawa, hawakuchagua kwenye ajira za kijeshi, kwenye ajira za kawaida. Yaani picha ya haireflect hali halisi ya nchi, kiasi ambacho wapo watu sasa hivi wameanza watoto wao wameshawatoa kabisa katika ajira za serikali, wanawatayarisha kiakili wafanye ajira nyingine. Sasa hiyo inakuja huyu safi, huyu akiingia kama anaogopwa vile, akija kiingia katika mfumo wa idara za kazi za serikali, hata si jeshi, hata si polisi, labda atakuwa adui. Kumbe adui anaweza kuwa mtu yoyote tu, msaliti anaweza kuwa mtu yoyote. Usaliti sio rangi, usaliti ni ideology mbaya ambayo inaingia katika akili yako.
Sawa sawa. Bwana Ally Saleh, swala la mwisho ili tufikie tena ukingoni mwa kipindi chetu. Kutokana na Zanzibar kuwa ni nchi mwenza katika Jamhuri ya Muungano, basi kumezaliwa Utanzania. Lakini pamoja na kuwepo kwa Utanzania huu, Uzanzibari haukufa. Sasa hebu kwa jicho lako na kwa mtazamo wako hasa, unadhani ni upi umuhimu wa kuubakisha Uzanzibari ndani ya Tanzania?
Mimi nafikiri watu wengi wa visiwa tuna culture hiyo, tuna culture ya kujipenda sisi wenyewe, kwa sababu naturally tunaona kuna kwa threatened, hasa kama tuna watu wakubwa karibu yetu au watu wote ambao wanaweza kutumaliza. Na wala usio na wasiwasi, si lazima Wazanzibari sote tubakie rangi hii au rangi nyingine yoyote, lakini wale ile identity iendelee kubakia, iwe kubwa zaidi kuliko vinginevyo. Kusema kweli, kumekuwa na hofu sana ya kumezwa na tamaduni za watu wengine. Hivi leo kuna mambo mengi sana yanafanywa hapa ambayo miaka 10 nyuma usingetarajia kuwepo, kwa sababu ya watu wapya walokuja ambao wakishafika hapa wanaendelea kuwa na ile nilokuambia kwamba wana kwao kwengine. Kwa mfano unakuta watu wanafanya harusi kama vile wako sehemu nyingine ya Tanzania, kiasi ambacho unaona kwamba hii si tamaduni ya hapa, unaona waziwazi. Yako mambo mengine ya mchanganyiko changanyiko, basi bado kuna nini. Sasa sisi tumeingia katika muungano, lakini hatupendi tuna muungano ambao utaondosha
Utambulisho.
utambulisho wetu, kwa sababu ukiondosha utambulisho wetu itakuwa haina maana leo kutoka Zanzibar. Kwa mfano kisiwa cha Åland ambacho kiko sehemu ya Denmark, tangu kimeundwa mpaka leo wamebakia kwa wana lugha yao, japo kwa ni lugha ndogo. Kwa hivyo lugha ni sehemu ya kwanza muhimu. Pili ni kwamba wameendelea kuwa na tamaduni zao nyingine kwenye harusi, kwenye maziko, kwenye mambo gani yote yale yanafanya wale wawe watu wao. Lakini hiyo inabidi mapambano makubwa sana. Ni mapambano kwa sababu hapa tuna problem mbili. Moja ni problem ya utamaduni wa kimataifa ambao unaingia katika nchi. Vizazi vyetu vinavyokwenda nje Vikirudi vinaleta vitu vipya. Lakini majirani zetu wao ni wakubwa, ni giant mbele yetu. Kwa hivyo na wao utamaduni wao ukiruhusiwa kuwepo kwetu sisi itakuwa tatizo. Ndio maana China na Hong Kong wameweka idadi ya Wachina kuingia Hong Kong. Na Mchina wa bara kia Hong Kong baada ya muda anaambia bwana, muda wako umekwisha, rudi. Sisemi tunaweza kufanya kitu kile kile, lakini tusizuilike kuendelea na tamaduni zetu. Lugha yetu kwa mfano, mpaka hivi leo yako maneno ukisema unaonekana wazi wazi kama unatoka Tanzania bara au unatoka Zanzibar. Iko lugha ukitumia, iko aina ya hata namna ya kusema. Wenzetu usemaji wao mkubwa wa makazo, wakati sisi usemaji wetu mkubwa wa laini laini, wa kubembeleza bembeleza, kuchombeza chombeza. Sasa haya mambo lazima tukubali kutuyalinde na wenzetu watuelewe kwamba tukisema tunataka tubakie kama Wazanzibari, tubakie, kwa sababu wao itakuwa haina maana kuendelea kuja kuendelea na sisi wakati hakuna tena Wazanzibari waseme tuna muungano na Zanzibar. Lazima Zanzibar iwepo kama ilivyo hivi sasa, ili huo muungano kama utaendelea uendelee wakati Zanzibar ipo. Lakini huwezi kusema kwamba una muungano wakati Zanzibar yote haipo, wameshaleta watu wote. Kwa mfano, kuna ubaya mmoja unaofanywa nchi hii kwa ajili ya siasa. Unaleta wapiga kura 1000, 2000, 3000. Katika wale 100 wanabakia. Katika wale njia moja nyingine wanakwenda kuoa. Katika wale njia moja nyingine wanaleta tamaduni zao nyingine. Matokeo yake kwa kupitia tamaa ya kisiasa unaleta wapiga kura wanabakia hapa. Wakibakia hapa inabidi waendelee kubakia hapa kwa ajili, matokeo yake ni kwamba tamaduni zinabadilika. Sasa utaniuliza swali, je, itafika wakati utamaduni wa Zanzibar utakuwa eroded kabisa? Naam, hatari hiyo inawezekana. Uwezekano upo ikiwa sisi wenye utamaduni wetu hatutasimamia kufanya utamaduni wetu. Katika programu yako hii labda na kipindi kimoja kionesha sasa Mzanzibari anaposaje, Mzanzibari anakwenda maziko anafanya kitu gani, Mzanzibari vitu vyote vile ambavyo vinafanya culture watu wavione. Kuna watoto leo ukimwambia ungo hajui. Kuna mtoto leo ukimwambia chujio hajui. Chungio pengine ataliona, lakini chungio lenyewe halipo. Unga unakuja Bakhresa kesha usafisha. Ukifika tu unatoa kwenye maji, unakorogwa, unapikwa mkate basi, au una chicha hakuna kitu gani.
Chicha hakuna.
Sasa mambo haya yote lazima wenyewe tuyaweke na tuyanini. Leo sasa hivi na mjukuu mimi mwaka mmoja unusu, nyimbo zake zote anazoimbiwa ni nyimbo za kizungu, ma YouTube na kitu gani. Hakuna nyimbo za Kiswahili, habembelezi Kiswahili, hakuna nyimbo za Kiswahili, hakuna chochote kinachofanyika. Wakati tunaweza kuzifanya zikawa vipindi kama kusema sisi mada tumetoa muziki, wenzetu wakaona. Sasa lugha yetu inapotea, nyimbo zetu zinapotea, maziko yetu yanapotea. Leo kwa mfano unaweza kwenda kwenye harusi, kwenye maziko ukamkuta mtu kavaa kanga ambayo ni ya harusi, naye hajui kama kanga ile haivaliwi kwenye maziko kwa sababu ni kanga ya furaha. Sasa mtu hata kanga hajui tofauti yake. Utamkuta mtu leo hata ndoa haistaladhi, kwa sababu ndoa ya Kizanzibari ni ndani mtu avai kanga, watu wanavaa nini tu na dress tu. Sasa hata ukimwambia mtu kama kuna kanga na ina epili zaidi kwenye ndoa yake, akwambia haiwezekani bwana, na dress bwana, unaona bwana kila kitu bwana, kwa sababu yeye hakukulelewa hivyo. Kwa pengine unaweza kukuta nyumba wanafukiza kwa chitizo cha moto. Utakuta nyumba hawajai kupika wali kwenye chungu wakaona testi yao ya testi yake. Wanapika wali kwenye sufuria tu. Wali haupambiwi wakaona matanzu na makoko. Kama vile hivi vinapotea potea vitapotea potea mpaka itakuwa ndo kawaida tu. Mtu anafika anapika, ukimuuliza mkula makoko lini hajui, umekula matandu lini hajui, hajui hata utamu wa ukoko unakaa vipi. Sasa hayo tutayakosa, mwisho atakuwa hayapo tena, kwa sababu hao walokuja wanaokuja huku nao wao si utamaduni wao. Kwa hivyo inawezekana ikafika siku tukajikuta hatuna tena utamaduni.
Tupo bwana, tunakotea kotea, unakumbusha bwana, hapa ulikuwa fanya hivi, shajishaulia mimi bwana.
Unaokotea.
Tutahadhari sana na utamaduni wetu kupotea, kwa ajili tutakaopoteza ni sisi sisi, kwa ajili tunakataa ku practice.
Nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kutenga muda wako huu muhimu. Najua una mambo mengi sana sasa hivi mbele yako, lakini umekuja kushirikiana na sisi katika kipindi chetu cha Urithi Wetu. Kwa hiyo sina la ziada isipokuwa nikutakie kila la kheri na uwe tayari kurudi tena wakati wowote tutakapo kuhitaji katika vipindi vinavyofuata. Asante sana.